Yesu makofi na vigelegele basi. Mtu yoyote mwenye kuendelea mbele lazima awe anatamani eneo fulani kufika pale, anatamani jambo fulani. Ile shauku ile inaunganika na utendaji wa Roho Mtakatifu, huyo mtu kumfanikisha. Roho Mtakatifu hafanyi kazi na mtu aliyekaa kama jiwe. Anafanya kazi na mtu ambaye akili yake inafanya kazi. Na ndio maana pia Roho Mtakatifu hafanyi, Mungu hafanyi kazi na wajinga. Tukubaliane hilo kwamba Mungu hafanyi kazi na wajinga. Usitegemee serikali ya mama yetu ikuajiri, hata barua ya maombi kwenye ofisi yote huna, labda muujiza maybe. Lakini asilimia kubwa ya waajiriwa walituma maombi kwenye makampuni, serikalini, kwenye mashirika mbalimbali, walituma maombi na uwezo wao kwamba hiyo kazi mnaiweza. Basi zile barua zikajadiliwa, then wakakubalika. Mungu ni serikali.
Amen.
Maombi yako na matamanio yako ni barua inayofika kwenye kiti cha enzi. Mungu, natamani mimi kufika hapo, natamani kumiliki kitu fulani, natamani kuwa mtu fulani, natamani kufika pale. Hiyo ni barua imefika. Mwanangu, inajadiliwa. Hata amina ndogo. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baadaye Mungu anajua kweli unapimwa viwango, sio kwamba unajibiwa tu, unapimwa viwango. Unapimwa viwango vya kile unachokiomba. Unapimwa viwango, mbingu zinakupima. Haijibu tu hivi, mbingu zinapima. Na ndio maana siku nikamwambia hivi kwamba wengine wamepimwa hawana uwezo wa kumiliki mamilioni, mamilionea, kuwa milionea huna uwezo, ila mbingu zimebariki kila mtu awe tajiri, lakini mbingu zina bajeti ya kumfanya mtu fulani awe milionea. Kiswahili kimepinda pinda hapa na mmoja nielewa. Utatajirika lakini sio, huwezi kumiliki pesa milionea. Kwa sababu ukimiliki upewa milioni 200 hapa na wokovu utaacha na kutukana matusi. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anakupenda, basi anakupa taratibu. Anakuongezea taratibu. Kwa sababu yeye ni wa kuongeza, anakuongeza taratibu. Lakini kwa maombi, Mungu niongeze. Utafikaje pale? Anajua yeye. Kuna tofauti kwa mmiliki wa milionea na kuna tofauti ya kwa wewe Mungu amekuongezea umetajirika. Unaweza kuwa na vitu vingi lakini umepateje hujui. Tukikuomba 300,000 huna, lakini unamiliki vitu vingi. Unamilikeje? Kwa msaada wa Bwana. Mungu anaupima moyo kwamba nikimpa milioni 100 ataanza kupiga watu barabarani na kwamba nitakulipa. Kuna mchungaji mmoja zamani alikuwa na washirika 15 miaka ya nyuma nyuma hivi alikuwa na washirika 15. Si kila mchungaji kwamba ana uwezo wa kuwa mchungaji, lakini akawa mchungaji. Baadaye akaokoka mfanyakazi mmoja zamani serikalini, aliyekaa sana serikalini. Akaokoka baadaye anampenda Mungu. Yule mtu akastaafu siku za karibuni. Akapostaafu basi alijua kwamba alipokea hela nyingi sana serikalini, akaenda kutoa fungu la 10 kile kinongongo, akatoa fungu la 10 milioni 10. Milioni 10 zamani zile zilikuwa hela nyingi sana. Mchungaji alipoiona hela kwenye kikapu milioni 10, akasema sasa Mungu anipe nini? Akayeyuka, akayehuka. Alipotoka nje akapotea, hakurudi nyumbani. Bure mbavu zinauma, shetani hana karama ya kufa. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakumuua. Amefunga siku 40, jamaa akatokea. Hakusema na kukata shingo. Walihojiana wakamalizana, kila mtu akaenda zake. Wakatokea mitume wenye hasira na upako.
Kumuua shetani. Wakamwambia sisi haituambii tumuue shetani au tumkatekate vipande. Hakatiki mwanangu. Sisi tumepewa kazi ya kuzipinga. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia.
Amen. Amina.
Sisi tumepewa kazi ya kuziharibu kazi zake. Yeye shetani ameandaliwa jehanamu. Kwa hiyo ukimuua saa hizi jehanamu je? Una hofu tu naye.